Taarifa ambayo imetufikia ni kwamba Fei Toto amesaini Simba kwa mkataba wa miaka 2, na mkataba huo nadhani tuliwahi kuripoti hapa sisi kupitia Costa TV kwamba Fei hawezi kuikataa Simba kwa sababu ukiangalia Simba ina kila kitu ambacho kinaweza ikampa faida yeye kama Fei. Sasa kandarasi ya Fei ni kwamba amesinya kwa miaka 2, lakini vipo vipengele ambavyo yeye mwenyewe ameviomba arekebishiwe zaidi ambavyo vitamfanya awe comfortable zaidi. Na Azam FC nao walikuwa wanahitaji kuweza kupata huduma yake, hususan kuendelea kumbakisha Fei, lakini yeye alichokitaka zaidi ni kucheza klabu bingwa barani Afrika chini ya kocha Fadlu, ambaye Fadlu Davids yeye amekuwa ni kocha mzuri katika msimu uliopita, amefikisha Simba katika shirikisho barani Afrika fainali na hata amekosa mbele ya RS Berkane, lakini bado watu wanaamini kwamba Fadlu ni kocha mzuri sana. Kwa hiyo Fei ameamua kusaini Simba kwa kandarasi ya miaka 2, na hivyo sasa hii sio story tena. Zipo taarifa ama baadhi ya watu wanaripoti kwamba Fei ataendelea kusalia pale Azam FC, au kama sio Azam FC basi inawezekana pia pengine akauzwa kuelekea katika nchi nyingine huko ikiwemo kule Algeria ambapo ipo ofa ambapo inahitaji huduma yake, lakini pia kule Misri, pia Morocco, nchi kama tatu nne hivi ambazo zinahitaji huduma yake pamoja na Afrika Kusini. Lakini dili ambalo Fei limemvutia zaidi ni kusaini Simba kwa sababu Simba inashiriki michuano ya kimataifa hususan klabu bingwa barani Afrika, na hiyo ndio inaonyesha mchezaji mkubwa anataka vikombe. Na tuliwahi kuzungumza Fei kucheza Azam FC ilikuwa ni kama mwanafunzi ambaye yuko masomoni, anazidi kufundishwa, anazidi kupikwa. Ukiangalia klabu ya Simba ndio klabu bora zaidi katika michuano ya kimataifa kuliko klabu nyingine yoyote Tanzania ama Afrika Mashariki. Nadhani huo ndio ukweli, yaani Simba ndio klabu namba moja yenye mafanikio makubwa, inaofanya vizuri zaidi kimataifa na yenye umaarufu mkubwa zaidi kimataifa katika upande wa Afrika Mashariki na Kati, lakini bila kusahau Tanzania yetu. Simba wanasimama katika nafasi ya kwanza, na kusimama kwao nafasi ya kwanza kuna wafanya Simba waonekane kuwa bora zaidi na kuhitaji kupata huduma ya wachezaji wakubwa zaidi, na ndio maana unaona hata juzi ameripoti Ahmed Ally, yule namba 6 wa Taifa Stars, lakini akamzungumzia zaidi Fei kimafumbo, na Fei sasa anaonekana ameikubali Simba na Simba pia imemkubali Fei, na hata baadhi ya viongozi wa Yanga zipo taarifa ambazo zinaeleza kwamba wamehangaika sana kwa asilimia kubwa kuhitaji kupata huduma ya Fei, lakini imekuwa ndivyo sivyo, imekuwa ni tofauti kwa sababu Fei ametamani kuvaa uzi mwekundu. Na kuna mmoja aliwahi kusema kwamba Fei huenda tangu akiwa mtoto mdogo alikuwa anaipenda Simba, lakini mimi niliwahi kuripoti kwamba Fei alikuwa anaipenda klabu ya Yanga, lakini baadaye akaamua kuipenda Azam na sasa anaipenda klabu ya Simba kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Mnajua mchezaji ni kama mfanyabiashara ambapo anatumia fursa hiyo. Kwa hiyo Fei ni Simba, Simba ni Fei. Na kikao cha jana ambacho kimekaliwa na Simba kumjadili Fei, kulikuwepo pia na taarifa za Elie Mpanzu ambapo klabu moja inatajwa kuhitaji huduma ya Elie Mpanzu. Yanga haina uwezo wa kumchukua Elie Mpanzu kwa sasa kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba inacheza kupitia mfumo wa Simba. Yaani Simba inacheza kupitia mfumo wa Elie Mpanzu. Kwa hiyo hakuna kocha ama hakuna klabu ambayo yenye akili timamu itaweza kuacha mchezaji mkubwa kama Elie Mpanzu alafu atimkie Young Africans. Ingawa ukiangalia Azam FC, Florence Ibenge naye alizungumza akasema kwamba ni vizuri Fei asiondoke pale Azam FC ili Azam itengenezwe kumzunguka Fei. Kwa maana yake Fei angekuwa bora zaidi kwenye upishi, angekuwa bora zaidi kwenye ufungaji. Lakini yeye amesema hapana, ameshawishiwa zaidi na klabu ya Simba jinsi ambavyo viungo wake wengine wanavyozunguka, wanavyofanya vizuri, lakini pia ameshawishiwa zaidi na Fadlu ambaye amekuwa kocha mzuri zaidi msimu huu. Nasema ndio kocha pia bora kwa msimu huu, ingawa hajachukua kikombe, lakini ameifikisha Simba fainali kombe la shirikisho na amefanya vizuri sana katika michuano mbalimbali, ingawa sasa hivi Simba wengi wamekosa hiyo furaha. Kwa hiyo Fei kwenda Simba sio hadithi tena, sio simulizi tena, bali ni ukweli na uhakika, ni kitu ambacho kipo open, kitu ambacho kipo wazi kwamba Fei ni mnyama. Kwa hiyo zile taarifa za Fei anaenda Yanga ama Fei anatoka si anaenda Azam ama anaenda wapi, hizo hazipo tena.
Badala yake taarifa ambazo ziko hapa, Fei amekubali kusaini kandarasi ya Simba ya miaka 2.
Naam, kumekuwa na stori nyingi zikisema kwamba endapo Fei ataelekea Simba basi kuna fungu Yanga atalipwa. Hii imekaje?
Amna, ile ilikuwaga ni propaganda tu ambazo ziliwahi kutengenezwa na baadhi ya watu ambao pengine wao kikanuni walishindwa kuzitafsiri sheria na mikataba ya kibiashara ya wachezaji na klabu, lakini sijawaza ama kufikiria kwamba Simba eti wanaweza wakamlipa Azam wakamlipa Yanga kiasi hicho. Kandarasi ya Simba ipo na Fei na Azam, sababu Fei bado ana nafasi ya kucheza Azam, ila amegoma kugomea, ameshindwa kuongeza mkataba katika msimu mwingine. Kwa maana yake sasa Fei inabidi atulie, kwa sababu Fei ana mwaka mmoja. Kwa hiyo kama Azam FC wakiamua kumshikilia mpaka msimu ujao, maana yake anaenda kuwa mchezaji huru, na hilo ndilo wazo ambalo Florence Ibenge aliwaomba wa viongozi wa Azam kwamba Fei wasimuuze ili abaki pale, alafu wafanye vizuri katika michuano ya kimataifa, na anaitengeneza klabu ya Azam kumzunguka Fei ili kufanya vitu vizuri zaidi kitaifa na kimataifa. Lakini Fei mwenyewe anaonekana ameitamani zaidi klabu ya Simba kuliko kubaki Azam FC, na hakuna kipengele ambacho kipo wazi cha kwamba eti Fei akienda Simba ama akiuzwa klabu yoyote basi Yanga ipate hiyo faida. Hakuna kitu cha namna hiyo. Fei alishauzwa Azam FC.
Kumekuwa na stori kwamba asisaini klabu yoyote Tanzania zaidi ya Yanga na nje ya nchi. Ni za kweli?
Hizo taarifa ni za kupika tu. Kama nilivyosema, hizo taarifa ni za kupika na za uzushi tu, hazina ukweli wowote. Lakini ukweli ni kwamba Fei ana uhuru wa kuchezea klabu yoyote ambayo anaweza akatamani kuichezea, na hivi tunavyozungumza, kama tulivyoeleza, kwa asilimia zote Fei ameamua kuichezea klabu ya Simba. Kwa hiyo Fei anaenda Simba kwa sababu Simba inashiriki kimataifa, alafu pia ameangalia upishi wa wachezaji wa Simba pale, kwa asilimia kubwa namba ambayo anacheza Fei bado aliwahi kuzungumza pale kocha wao Fadlu anahitaji namba 10 pale wa kufanya vitu vizuri zaidi, na mzawa ni Fei ambaye anaonekana anaweza akafanya vitu vizuri zaidi. Kumbuka hata alivyokuwa anacheza Young Africans alikuwa anamweka sabu wakati ule Stephane Aziz Ki. Fei anaanza, Aziz Ki ndo anakuja anafuata, Fei akichoka. Baadaye ilibidi Fei alipouzwa ndo Aziz Ki aanze kuanza katika kikosi kile. Kwa hiyo ni kwamba Simba wameramba dume na Young Africans nadhani walikuwa wanajaribu kupata huduma yake Fei, lakini wamezidiwa na klabu ya Simba.
Kwa maana hiyo Ahoua anaenda kutoka kwenye kikosi cha Simba.
Kwa haraka haraka kwa uchezaji wa Feisal na Jean Charles Ahoua, ninamuona Ahoua akipata akistruggle kidogo kupata namba mbele ya Fei, kwa sababu Fei ni mchezaji kwanza mzawa, alafu kingine viwanja vyote anavijua vizuri na mbinu za makocha wengi. Unajua Fei na Jean Charles Ahoua wanatofautiana pia experience. Jean Charles Ahoua bado kijana mdogo zaidi, unajua kiumri, alafu bado anakuwa, lakini Fei pamoja na makuzi yake ameshapita eka eka nyingi za timu ya taifa Tanzania, unajua Young Africans, sasa Azam FC, na hivi tunavyozungumza anaenda Simba kama hivi. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua atakuwa na wakati mgumu, inabidi apambane sana ili kuweza kupata namba mbele ya Feisal.
Shukrani sana.
Asante sana.